Habari Tanzania na karibu tena katika episodi nyingine ya Towards 2050 with Karah, kuelekea 2050 pamoja na Karah, your host. Ni kweli katika kipindi na zaidi ya mwezi mmoja uliopita ambapo nilishia video yangu mara ya mwisho, mambo mengi yametokea. Wakupitishwa wamepitishwa, walichukua fomu walichukua fomu, wakupita wamepita, wakutamani kupita walitamani kupita, lakini haijawezekana. Lakini pia ni mengi yametokea, mambo mbalimbali yamekuwa shared, nasi tumefunguliwa macho katika mambo mbalimbali. Tutazidi tu kusimama pale pale na kusema tunaelekea mwaka 2050. Ni miaka 25, nayo ni kipindi kifupi sana ukilinganisha kwamba na ukizingatia kwamba tutakuwa na chaguzi angalau tano katika kipindi hicho cha miaka 25, hiyo ikijumuisha uchaguzi wa tano ambao utakuwa ni ule wa 2025 kuhitimisha Vision 2050 ya nchi. Ni mengi ambayo Vision 2050 imeandika na ime highlight kama tulivyodiscuss hapo mwanzo, na ni mazuri nayo yanawezekana, though ni ambitious, na tutakubali kwamba ni mawazo makubwa sana, mapana sana, lakini yanawezekana. Nami nitarejea na nitasema tena na tena, ni uongozi mzuri tu utakaotuwezesha kufika pale ambapo tunatamani tufike. Ni mawazo mazuri nasi tunatamani yao yatimilike na yatimie kwa ajili ya wananchi wote wenye tumaini waliozaliwa katika nchi hii na kuona yale yote ambayo yanaweza kuwezekana katika vipindi vilivyopita na kuamini katika yote yanaweza kufanyika kwa vipindi vijavyo. Tumefunguliwa macho katika mengi nasi tumeona mengi na kusikia mengi, lakini tunatamani lile ambalo Mungu ameachilia ndani ya mioyo, ndani ya roho na mawazo ya viongozi wetu yaweze kutimia, si wanasiasa, viongozi. Nitarejea tena, tunahitaji viongozi na ni viongozi tu wazuri watakaoongoza nchi hii, watakaoongoza wananchi na kuja na mikakati thabiti, ndio watakaotuwezesha kufika pale ambapo tunatamani kufika katika kipindi cha miaka 25 inayokuja. Tujue kwamba dunia haijasimama na nchi haijasimama. Watu wanazaliwa leo, watu wanakufa leo, lakini ujue kwamba ni wengi wanaozaliwa kuliko wanaokufa. Hilo ni wazi na ni stahiki. Si mimi, ni statistic, lakini Google for yourself utaona hilo. Lakini zaidi ya hapo isikusumbue kama hujui au unajua, lakini uongozi na uongozi mzuri, viongozi na viongozi wazuri, viongozi ambao ni watu wenye maono na wenye utekelezaji, uchaji, lakini pia na hofu ya Mungu, ndio tunatamani wakatufikishe pale ambapo tunatamani tufike, kwa sababu wamesimamia si maslahi yao tu, lakini pia lile ambalo Bwana atafanya mwisho wa siku. Ni kiongozi pekee ambaye ana sehemu ya kuwajibika, sehemu anaweza kuwajibika kwetu, na ndio maana ninasisitiza tena na tena kwamba lazima kiongozi huyo awe na hofu ya Mungu ili kutenda lile ambalo anapaswa kutenda kwa uchaji, lakini pia kwa uthabiti na uthubutu, akisimamia misingi, lakini pia akisimamia imani ya kujua kwamba kuna Mungu ambaye anaona anayofanya kwa siri, lakini kuna Mungu pia anayeona anayofanya kwa wazi, ile iwe ni kwa nia njema au kwa nia mbaya. Kuna Mungu ambaye anaona haya yote. Ni mengi tunawaza na ni mengi tunatamani kama watu, kama viongozi, kama mtu mmoja mmoja, mwananchi anaposikia yale ambayo tunatamani na tumeandikiwa kwamba yanawezekana kufanyika, lakini pia yale ambayo tumeona yamewahi kufanyika katika nchi. Tutasema mengi, lakini uongozi mzuri tu, viongozi wazuri tu wanaowajibika sehemu, na ndiyo maana katika swala la imani tuwezi tukatoa. Lazima kiongozi huyo awe anawajibika kwa Mungu, awe anawajibika kwa super power, he who is above everything, the God of gods, the Lord of lords, the creator of the universe, yule ambaye amefanya haya yote ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, naye ndiye muumba wa haya yote. Mtu pekee mwenye mentality hii ndiye anaweza akafanya na akaingia kwenye nafasi ambayo anakusudia kuingia na kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya, kwa sababu nafasi na uongozi ni dhamana, si kwa ajili ya matumbo yetu wala akaunti zetu, lakini wananchi wote wanaokuzunguka, wanaosimama mbele yako, unawajibika kwao, si kwa ajili ya familia zetu na si kwa ajili ya ndugu zetu. Tunasimama katika nafasi viongozi wazuri.
Ni njema kwamba kuna programu mbalimbali zinaletwa ili kuwainua vijana toka wakiwa watoto, samani watoto toka wakiwa wadogo, wajue nini ni chama, nini ni misingi, nini ni kuwa katika nafasi. Lakini endapo watu hawa watakuwa tu kama, sijui nitumie neno gani, lakini kama tuna mold, tunaunda hawa watu baadaye waje kuwa vyombo ambapo mwanadamu anavitumia, hatutaweza kufika kokote. Tutamani wote kutumika kama chombo ambacho Mungu anainua kwa ajili ya kusimama kufanya lile ambalo yeye mwenyewe ametamani kwa ajili ya watu wake, kwa sababu kuna sehemu mwisho utawajibika, lakini kwa sababu kuna kitu Mungu anatamani kufanya na kujithibitisha kwamba yeye ni Mungu na yeye ni muweza yote. Kuna watu wanasubiria mabadiliko, wanasubiria maendeleo mpaka leo. Kuna watu wako vijijini, ni kule wamesikia habari za uongozi na kubadilika, lakini kuna watu bado wanakumbuka kwamba enzi za fulani zilikuwa hivi. Hatutamani iwe hivyo tena. Neno linasema yeye anayeangalia nyuma hafai kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yake, nayo ni kujenga ufalme, iwe ni kwa ajili ya ufalme. Lakini katika kusema hilo, ni tunadharau kile ambacho Mungu anafanya wakati huu. Tunatamani viongozi ambao watatufikisha pale ambapo tunatamani tufike, lakini pale ambapo Mungu kweli ametupa kuona, kwa sababu watu wengi, ndoto za watu wengi na maisha ya watu wengi yanategemea mambo haya. Viongozi wamepewa dhamana ya kuona, viongozi wamepewa dhamana ya kusikia, viongozi wamepewa dhamana ya kutembea maeneo mbalimbali duniani na nchini. Lakini katika hayo yote sio kwa ajili yao wenyewe na si kwa ajili ya watoto wala wajukuu zao. Ni changamoto, tuwe wazi, tuseme na tuwe ungwana. Labda kama mwanao na mjukuu wako yuko vizuri na ana kipawa kweli cha kuongoza, lakini ile linaendelea si sawa. Watu wa Mungu, nanyi mumuogope Mungu katika hayo yote ambayo yanaendelea. Mumuogope Mungu katika yote ambayo mnafanya, kuinua uzao wenu kwa ajili ya maslahi yenu wenyewe. Mungu mwenyewe na akahukumu. Nasema Mungu mwenyewe na hukumu, lakini na hukumu pia nyinyi nyote ambao mmeendelea kusonga mbele zaidi kwa ajili ya maslahi yenu wenyewe, kwa ajili ya nafasi zenu wenyewe, na si kwa ajili ya nchi, taifa na watu wake. Mmedharau utu na mmetupa utu pembeni kwa ajili ya maslahi yenu wenyewe. Mungu na akawe jaji katika hili. Ni kipindi kifupi sana tupo duniani. Umezaliwa leo, ulizaliwa juzi, ulizaliwa miaka 40, 50, 70 iliyopita. Muda umepita, muda. Kile ambacho Bwana anatamani afanye, hatafanyeje mwanadamu asipopateke? Ni dunia peke yake ambayo the spirits, roho lazima washirikiane na mwanadamu ili kuimpart. Lakini kama mwanadamu amechagua kufuata lile la adui, Bwana na hukumu. Lakini katika wewe ambaye umeendelea kusimama, wewe ambaye umeendelea kutumaini na kustrive kufanya lile ambalo Bwana ameachia ndani ya moyo wako, na Mungu mkono wake ukapata kusimama juu yako, na kama Daudi, kwa neno la Bwana, kwa uchaji na kwa Roho wa Bwana, songa mbele, na kwa kile ambacho umepewa kutumia, katumie. It's an amazing story actually. Ukisoma habari za Goliati na Daudi, unaona ni nini ile Daudi anamwendea mfalme Sauli na kumwambia nitakwenda kumshughulikia jamaa huyu, naye Sauli anampa upanga wake, anampa ngao. Daudi anasema hapana, I haven't tried this, I haven't worked this year, kwa sababu ni silaha ambazo hakuzikulia, silaha ambazo hakuzifanyia kazi wala hajawahi kuzitumia, lakini pia sio silaha ambazo sijui nitumie neno lipi la Kiswahili, lakini Daudi anamwambia hapana, nitatumia kile ambacho Bwana amenipa, ambacho nimekuwa nikitumia na Bwana ameniokania katika yeyote.
Katika maneno madogo madogo, katika matendo madogo madogo. Usijaribu kufanya la tofauti, usijaribu kufanya la tofauti zaidi ya lile ambalo umepewa. Kama Daudi, umezoea na umezoeshwa na you have been tried kwa kutumia ile silaha alotumia ya kutupa mawe. Usijaribu tena kuvaa kutumia ngao ya Sauli au upanga au helmet ya Sauli. Ni katika udogo na ile imani ambayo umeweka kwa Mungu wako katika kutimiza kile ambacho unafanya wakati huu, na Bwana akaonekane mwenyewe, kwa sababu ni jina la Bwana tu ndio lililokuwa linatukanwa, na Daudi alisimama kwa ajili ya jina la Bwana na alimwendea Goliath kwa ajili ya jina la Bwana. Ni jina la Bwana ambalo limedharaulika, ambalo limetukanwa kipindi hichi chote. Kwa kushindwa kufanya kile ambacho ameshindwa kufanya ni kumtukana Mungu huko. Kwa kushindwa kusimama katika dhamana ambayo umepewa, kusimama kutenda kwa ajili ya watu wa Bwana, watu wajue kwamba Mungu anafanya, watu wajue kwamba Bwana anajibu. Kujenga mahospitali, kujenga mabarabara, kufanya the impossible possible, ambavyo ni vitu vya kawaida. Kushindwa kufanya yote na watu wanaendelea kufa tena na tena, ni kumtukana Bwana huko, ni kumtukana Bwana. Ni kama Simeoni alivyokaa kanisani, analetewa Yesu zile siku ngapi? Yesu abarikiwe, awekewe mikono juu, abarikiwe na sadaka ziwe offered. Alafu Simeoni anasema kwamba sasa waweza kumruhusu mtumishi wako apumzike kwa amani, kwa sababu ameuona uokovu wa Bwana. Kuna watu wengi wamesubiri tena na tena the possibilities ambazo nchi kama Tanzania inaweza ikawa kwa sababu ya uongozi mzuri, lakini kutokana na roho za watu wachache, roho za watu wachache, roho ambaye Bwana akifanya hivi muondoka, watu wamezeeka na kufa, wameiacha dunia kama walivyoikuta. Sijui lapo wenzangu mnatembea katika vyombo gani, lakini barabarani kila ukipita second a minute away unakutana na mzee wa miaka 70, alafu unatafakari ameona nini katika macho yake, wapi ameenda, ameona mangapi katika macho yake. Ni kweli mambo yamebadilika by the click of the hands, the snap, just a snap, things have changed. Dunia si kama ile ya miaka ile, lakini kwa uzuri wote ambao Bwana ametupa nchi hii na resources, rasilimali, watu, nchi, the possibility to become not only the best of the best, lakini the best so others can also gain. Si tu ile tusimame kama wazuri, lakini wa top wa juu, lakini ili tusimame ili nchi zingine zione kinachowezekana, kwa sababu mengi Bwana alijaribu kufanya na yakawezekana. Iwe ni kutatua migogoro ya amani, tutatatuaje leo kama nchi yetu wenyewe ipo katika hali hii? Jirani na jirani hatupatani, chama na chama hatupatani. Tutakwendaje nyumbani mwa jirani na kusema fanya hivi ili usolve amani? Sisi wenyewe tumeshikilia pawa na viti vya serikali, viti na madaraka na mamlaka kama tulizaliwa navyo, na kushindwa kuwa binadamu. Mwanadamu ambaye anajua wakati wa kushuka na wakati wa kukaa pembeni na kusema Bwana, siwezi, afasi msimamisha mtu mwingine aweze kufanya na kupeleka mbele gurudumu hili nami nione linalowezekana. Lakini tunatamani kushika yote na kuwashikia na watoto na wajukuu. Tutaingiaje kwa jirani naye akatusikiliza? Ni jirani ambaye anakusikiliza kila jioni unapigana na mke wako, tuseme wewe ni baba. Utaingiaje kusolve ishu za mke na mume wa jirani zako? Tanzania, tangu mwanzo tulipopata uhuru tulikuwa ni jirani mwema. Jirani anaingia na kwa sauti anasema na tufanye amani, na inakuwa amani pia katika nchi hizo. Na wengi Wengi wakuu katika nchi nyingine wakasema Tanzania, na wanaendelea kusema Tanzania, mimi ni nyumbani, kwa sababu ni kweli ni nyumbani. Lakini tunavyoendelea mbele, nani watasema hivyo? Nani anataka kuwa na nyumba sehemu ambayo kuna vita, sehemu ambapo hakuna utulivu, hakuna amani? Wananchi, mwananchi mwenzangu, kiongozi uliochukua fomu, kiongozi unayetazamia kusimama kupigania nafasi, kusimama kupigiwa kura, haki huinua taifa, haki huinua taifa, haki huinua taifa. Na Mungu akahukumu haya yote. Tunahitaji viongozi ambao watasimamia haki, utu, lakini watasimama katika uchaji, uthabiti, uthubutu, heshima, lakini zaidi ya yote hofu ya Mungu, kwamba kuna Mungu anayeona haya yote, kuna Mungu anayeona haya yote, kuna Mungu mkuu anayeona haya yote, na katika Yesu Kristo na hukumu sasa kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mmekumbuka, tunaenzi nasi tunasema Bwana, mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike hapa duniani kama uko mbinguni. Asante. Until next time, endelea kufungua macho, jifunze, sikiliza, chambua, discern, changanua mwenyewe kwa roho iliyo ndani yako, Roho wa Bwana ambaye kupitia uzima anaishi ndani yako, nawe ujue lipi sahihi kufanya. Haijawahi kuwa mbali sana, haijawahi kuwa too much. Kwa Kiingereza wanasema it has never been too much and no one has ever reached far to turn back. Uko hai, unaweza kurudi. Ulikosea sehemu, unaweza ukarekebisha, lakini katika neema tu ya uzima. Ikitokea leo mwisho umefika, the rapture has happened, utajibu nini mbele za Mungu? Mimi nitaomba neema na ninaomba neema kwamba nimeweza kufanya hili na kwamba wewe umeweza kusikia, nami natumaini ni kwa wakati. Kuna mawazo, kuna maneno, kuna malalamiko, lakini katika hayo yote tuchague maombi. Amini kuna Mungu anayesikia, nasi tumuombe huyo, sababu kila ajaye kwake lazima aamini kwamba yupo. Na katika jina la Yesu mwana wake, naye asikie kuomba kwetu na atujibu na atende lile ambalo amekusudia. Nami ninaamini tumesikika, kwa sababu ni Roho tu wa Mungu anaweza kufanya yote kupitia sisi. Mpaka wakati mwingine, Ichageo Karah, bye bye.